Nipo bado kwenye hema. Bwana apewe sifa. Tunatafuta kuangalia ile hema, na nimekuambia ile hema ilikuwa na sehemu ya ambayo inaitwa patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Sasa kuna jambo lingine sasa, mahali pale patakatifu makuhani waliingia. Makuhani waliingia wakapeleka dhabihu za watu, wakaombea watu. Kulikuwa na moto ambao ulikuwa na washwa daima na kadhalika. Mimi sitachukua nafasi sana ya kuambia habari ya ule moto na nini na nini, lakini ile hema ya kwanza ambayo inaitwa patakatifu, makuhani waliingia pale. Ile hema ya pili ambayo inaitwa patakatifu pa patakatifu, hakuna kuhani aliyeruhusiwa kuingia. Hakuna kuhani aliyeingia isipokuwa Haruni aliingia mara moja tu kwa mwaka. Na pale palilindwa sana. Kama mtu yoyote angebahatika vibaya akaingia pale angekufa. Na sio hivyo tu, hata wengine walifia katika ile sehemu ile ya kwanza ile ya kutoa dhabihu. Nilikuwa nataka kuambia mambo ya madhabahu haya, nikaona wengine muwachanga sana na wengine hamtaelewa. Pamoja na kwamba nilikuwa na neno la Bwana ambalo nipo kwa ajili ya jambo hili la madhabahu kwa ajili yenu, bado wengi wengi sana wapo gizani. Wapo gizani kabisa kuelewa jambo hili. Nafikiri nitamwomba Mungu anipe ulainifu wa kuweza kuonyesha mambo ya madhabahu. Huenda nikafundisha kwa jinsi ambayo itakubariki badala ya jinsi ambayo itakutia hofu. Kwa maana naliwaambieni ninyi watu kwamba Mungu wenu hayuko mbali. Msije mkamwabudu Mungu kama Mungu yuko mbinguni. Ndio maana ya madhabahu haya. Ndio maana tunakuelekeeni ninyi, na ninyi mnaelekea hapa. Sisi hapa tupo katika utendaji wa kuhulukuwa. Mungu ametuhuluku, maana yake ametuhuluku tuhudumie hapa, wala sio kwa sababu ya kisomo, wala sio kwa sababu ya kuelewa, wala sio kwa sababu ya kusoma Biblia, wala kwa sababu ya utakatifu wetu. Tumepewa kama kipawa na tunasimama kwa kuruhusiwa, kwa kupewa, na Mungu ndiye ametoa, na yule ambaye anatoa amesimama kwa niaba ya Bwana. Na kama ukifanya mzaha utakuwa wewe umesimama kinyume na muumba wako. Na ndio nikasema ya kwamba katika maneno ambayo Bwana alinipa, nilimuomba Mungu nikamwambia kwamba mimi bado sina ufahamu wa kutosha kusema na watoto wako, kwa sababu wengine ni wachanga wasioelewa. Ila baadaye Bwana atakaponijalia nitarudia tena neno hili. Lakini bado Mungu amenipa maneno haya. Nadhani Mungu amenizunguka tena akanipa haya maneno kwa sababu yale mambo ambayo alinipa ili niseme na wewe, bado Mungu ameona kwamba nimeyakatalia upande huu, ameyaleta kwa upande mwingine. Basi kaa tayari. Haleluya. Sasa katika maneno haya, kitu ambacho kimenisababisha nikachukua kuzungumzia ile hema, ilikuwa miaka ile nilipokuwa mchungaji kule mlimani. Nilikuwa nikisoma Biblia. Biblia niliyokuwa naiangalia ilikuwa ni Biblia ya baba yangu. Baba yangu alikuwa na Biblia, na katika ile Biblia yake huku mwishoni palitengenezwa lile hema katika ile Biblia ya zamani. Hii Biblia haikutengenezewa jambo hilo. Sasa siku moja nimefungua ile picha na iangalia, ikabadilika mbele ya macho yangu, nikaona imejifunua kama mtu. Akili zangu zikachanganyikiwa kabisa. Nikaangalia mara ya pili nikaona kweli ni mtu. Nikaangalia mara ya tatu, mara ya nne ikatoweka. Kuanzia pale nikapatwa na utata mwingi sana. Ni kwa nini nimeona maono haya dhahiri na macho yangu? Hili hema ni nini? Kwa nini ikawa hivyo? Kuanzia pale pole pole Mungu akanipa maelezo, mafafanuzi ya lile hema na sababu yake, na nilishangaa. Ila baada ya kuelewa kweli kama kuna kitu kilichonibariki ni hicho, na nikasema asante Mungu, utakaponipa ufafanuzi wa kutosha nitawaambia ndugu zangu mambo haya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa basi, Maneno yalianza kutokea ndani yangu yanayofundisha lile hema ni nini. Katika wakati ule ambapo mwanadamu alikuwa hajafanya dhambi, mwanadamu hajafanya dhambi, mwanadamu alikuwa chombo chenye mfano wa hili hema. Nataka nirudie. Kabla Adamu hajafanya dhambi, mwanadamu aliumbwa kama hema la Mungu na makao yake. Ndiyo ilikuwa kusudi la muumba wako katika kuumbwa kwa mwanadamu. Na tutaona mwanadamu alivyoumbwa kweli kwa makusudi ya Mungu. Mimi sitakuonyesha mwanadamu alivyoumbwa katika utaalamu wa madaktari. Daktari amepasua mwanadamu, wakaona huko maini, wakaona tumbo, wakaona moyo. Sikwambii mambo hayo, nataka nikuonyeshe kwa sababu muumbaji aliyekuumba yeye ndiye ana maana ya kuumbwa kwako. Bwana asifiwe. Kingine chochote utakachokitafsiri kwako, kwamba mimi ni mwanaume kweli kweli, kama mimi ni msomi kweli kweli, kama mimi ni dereva kweli kweli, kama mimi ni mwanamke kweli kweli, hiyo ni bure, ni ubatili. Mungu akusaidie uelewe kwa nini Mungu ameniumba hivi. Baada ya kufahamu hapo, kweli utabarikiwa. Jina la Baba libarikiwe. Sasa baada ya kusema Mungu alitafuta chombo cha maskani yake, chombo cha kukaa, na hii hema iliitwa maskani, iliitwa maskani yake, mahali pake pa maskani pa kukaa. Yule mwanadamu kwake hakuwa mtu tu kwa sababu ya macho na uso na sura, la, kwake Mungu alipoangalia aliona maskani yake, maskani yake. Na utaona, utashangaa utakapojijua vizuri kwamba wewe ni maskani ya Mungu, itakuwa kwako sijui namna gani, utaelewa mambo mazuri, labda kama una moyo. Lakini Biblia inasema kwamba kweli tuliumbwa kama maskani yake. Labda andiko la kutusaidia zaidi lililo katika kitabu cha Waebrania mlango wa 3 kifungu cha 5 na cha 6. Haya, 3, 5, 6. Haya, tusome wote. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi, kama mtumishi, awe ushuhuda wa mambo yaliyonenwa, wa mambo yatakayonenwa baadaye. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi. Sema wote, ambaye nyumba yake ni sisi, ni sisi. Haya, ngoja tuendelee. Hapa nataka kufafanua mstari huu. Huyu mwandishi wa kitabu cha Ibrania anasema hivi, Musa alikuwa mtumishi kwenye nyumba ya Mungu, kwenye ile hema la jangwani. Hii inayosema hapa Musa alikuwa mtumishi kwenye ile nyumba ni ile hema ya jangwani. Kwenye ile nyumba yeye alikuwa anatumika katika nyumba ya Mungu kama mtumishi. Lakini akaja Yesu akatumika kwenye nyumba ya Mungu. Akatumika kama mwana, kama mwana. Yeye Yesu hakutumika kama mtumishi kama Musa. Musa alikuwa mtumishi kwenye nyumba ya Mungu. Lakini Yesu alipokuja akaingia katika nyumba ya Mungu, akakaa, akafanya kazi kule kama mwana, kama mrithi, kama mwenyewe, kama mali yake. Bwana asifiwe. Sasa hapo nataka uone kama ninavyokuambia kwamba ile hema ilikuwa mfano wa mtu kabisa. Na Yesu alipokuja, Mungu aliondoka kwenye hema la mbao, aliondoka kwenye hema la mbao kwa sababu nyumba yake ya asili ambayo aliitengeneza ilichafuka, akatoka ndani yake, akakaa pembeni. Hivyo akamtuma mwanaye Yesu Kristo aende kujenga ile nyumba yake kwa upya, akairenovate, akaitengeneza, akaifanya upya, akaondoa mauti, akaondoa laana, Akaondoa dhambi, akaitakasa ikawa safi kabisa. Haleluya, haleluya! Piga makofi ya shangwe. Yesu Kristo kama mwana katika nyumba ya baba yake, na ile nyumba si hema la jangwani, sio ile la mbao. Ile hema ni hema iliyo hai, ni Lazaro, ni mama aliyookoka, ni wazee hawa, hema lake. Haleluya! Nasema haleluya! Wewe ni nyumba yake, makao yake, maskani yake, mahali pake pa kuendeshea, pa kutawala, pa kuongoza, pa kusifiwa, pa kutukuzwa. Haleluya! Kwa Bwana makofi ya shangwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja sema haleluya. Sema tena haleluya. Najua ninawaambia kwamba mambo Mungu amemtuma mwanae kuja kufanya duniani ni ya kushangaza. Ni ajabu sana. Sisi tuko tu kama wakulima, wengine kama madaktari, wengine kama wafanyabiashara. Mzee mwenzangu, mama na baba, hukuumbwa kuwa mfanyabiashara, hukuumbwa kuwa dokta, hukuumbwa kuwa mwalimu, hukuumbwa kwa minajili hiyo. Sio sababu ya kuumbwa kwako. Kama utakubaliana na Biblia, itakuwa ni mwanzo wako wa baraka, itakuwa ni siku zako za amani. Hofu itaondoka ndani yako, woga hautakutawala tena, magonjwa hayatakutawala tena. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Makofi na vigelegele mbele za Baba yako wa mbinguni. Haleluya! Ndiyo, Bwana anasema Musa kweli alikuwa mtumishi katika nyumba ya baba, lakini ile nyumba ilikuwa ni ya mbao, ilitengenezwa na Musa. Lakini hii baba, hii ambayo Yesu alikuja kuitikia ndio ile ambayo shetani aliharibu, akainajisi, akaichafua. Mungu akaondoka katika hema yake ambayo alikuwa nayo, ikamuumiza sana. Kweli kama ungeelewa huzuni ya Mungu wakati akinyang'anywa hema lake, makao yake aliyeumba mwenyewe, ungejua sikitiko la namna gani lililotokea mbinguni wakati nyumba yake ikichafuliwa na yeye akiondoka na kukaa mbali nayo, lakini bado akainyemelea, akajua sitamwacha shetani achukue nyumba yangu. Bwana asifiwe. Alipata hasara kubwa sana ya kufa kwa mwanaye. Uliona kitu ambacho Yesu alifanya siku moja? Ngoja nikukumbushe. Wayahudi hawakuelewa, kweli hawakuelewa kabisa. Aliingia siku moja katika nyumba ile waliokuwa wanaabudu. Yesu akakuta wanafanya biashara ndani. Akaangalia, akalia, akaenda kutafuta kiboko, akawapiga, akawatandika wale watu. Akasema, nyumba ya baba yangu sio nyumba ya biashara, bali ni nyumba ya sala. Bwana asifiwe. Unajua wao hawakuelewa hiyo nyumba ni ipi anasema. Hawakuelewa ni nini Mungu na nyumba yake. Ile ilikuwa ni mfano tu iliyojengwa na mawe, lakini bado kwa sababu ilitoka kwa jina lake, mpaka leo Mungu ana wivu na nyumba yake. Ninawaambieni ninyi wa Tanzania, nawaambia kweli, kama kuna kitu kitakachofanya Tanzania ipigwe, itandikwe matandiko mabaya hajawahi kushuhudia, ni hema lake, ni nyumba yake ambayo imenyang'anywa, na leo imekuwa ni nyumba ya makahaba na wazinzi na wevi na wakorofi. Nasema Tanzania, ole wako, kwa sababu umekuwa mwizi, umenyang'anya nyumba ya Mungu, umejiita Mungu mwenyewe, umejitukuza na mashetani ndani, ukaifanya nyumba ya Bwana Mungu wako iwe nyumba ambayo imejaa najisi. Sikiliza rafiki, nakwambia kweli, Biblia inasema kwamba hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu. Katika mlango wa 3 wa kifungu cha Wakorintho wa kwanza na kile kifungu cha 16 anasema hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu lake, na mtu akiliharibu hekalu lake Mungu atamharibu mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Wewe na mimi ni nyumba yake. Sasa tugawanye ile nyumba, tuigawanye sawa sawa, itokee sawa sawa kama ilivyogawanywa pale. Ilikuwa na sehemu mbili na sehemu ya tatu ilikuwa ni ile ua la nje. Kuna sehemu tatu, lakini hasa hema lenyewe ilikuwa na sehemu mbili. Na hii sehemu ya nje ilikuwa ni mahali pale ambapo Israeli walikuwa wanaleta sadaka na kuchinjwa pale. Palikuwa pale na meza, palikuwa pale pia na kisima pale nje ambapo watu walikuwa wanakuja pale, makuhani walikuwa wanapokea sadaka zao, anachukua, ndipo anaenda ndani ya ile nyumba iliyokuwa inaitwa patakatifu, anawaombea watu. Na Musa au na Haruni aliingia ndani ya kile chumba kitukufu mno mara moja tu kwa damu ya, tena sio bure, aliingia pale kwa damu. Sasa msikilize vizuri, niko hapa tunataka kugawanya ile nyumba. Tuigawanye sasa. Kama vile ile nyumba ilivyokuwa na vyumba vitatu, mwanadamu amegawanywa hivyo hivyo. Mwanadamu anazo sehemu tatu, na zote zile ni hema ya Mungu, zote ni Mungu alidesign, ni Mungu alipanga hivyo, uwe na sehemu tatu ndani yako. Sasa watu wengi kwa kutokujua kwao wanatumia ubongo wao na kufanya wanavyopenda. Nisikilize sana, nisikilize sana. Wakati Mungu alipogawanya vile vyumba, alijigawia. Unajua, unapojenga nyumba yako wewe, kama leo unaenda kujenga nyumba, vile vyumba una sababu navyo, una sababu navyo wewe, una sababu navyo. Kila chumba unatengeneza kwa sababu chumba hiki nitakifanyia hivi, hiki ni cha kulala, hapa ni kwa wageni, na hapa ni pa namna hii. Ndio maana ya kujenga nyumba yako. Kama kweli wewe ni mtu mwenye mali na uwezo wa pesa, utajenga vyumba vyako kikamilifu. Na Mungu naye alijenga hema la jangwani lenye sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ndio ile sehemu ya kwanza aliumba sehemu ya kwanza aliumba roho yake. Sema roho yangu, roho yangu. Unajua wakati Mungu alipoumba hii dunia hii yenye kuonekana na macho haya ya nyama na kuguswa na mikono ya nyama, yeye Mungu hana mikono ya nyama, hawezi akashika kitu akakisikia kama wewe unavyosikia. Unaposhika na mkono unasikia hiki ni kioo. Yeye haangalie kwa macho ya kuona kama anaona taa nyeupe. Sasa akaumba chombo maskani ambayo yana muungano. Utashangaa kile chombo kilivyo cha ajabu. Alitengeneza chombo ambacho kinaunganisha mbingu na dunia, kinaleta mbingu pamoja na dunia, vinakuwa pamoja, na kina huduma, kikawa kinahudumia dunia kwa Mungu na kinahudumia Mungu kwa dunia. Nataka nirudi, kinahudumia dunia kwa Mungu na kinahudumia mbingu kwa mbingu kwa dunia. Sasa tuangalie roho ya mtu. Roho ya mtu ilipoumbwa iliwekwa na mahali pale panapoitwa patakatifu pa patakatifu. Hiyo ni rohoni. Rohoni mwako ni sehemu ya patakatifu pa patakatifu. Na wakati Adamu alipofanya dhambi, kile chumba kilifungwa. Kile chumba cha patakatifu pa patakatifu kilifungwa, kikawa mauti, kikawa giza rohoni mwake. Mfano wa uungu ndani ya watu. Uungu unapoingia ndani ya mtu muongofu, baada ya kutakaswa, baada ya mauti kuondolewa rohoni mwako, rohoni mwako ni makao ya uungu wenyewe. Ni sehemu ambayo uungu unakaa hata sasa. Kwa mtu ambaye ameokoka, rohoni mwake ni makao ya uungu kutoka mbinguni, anakaa pale.
Mimi nitakuwa ndani yenu na ndani yenu nitatembea, nitakuwa Mungu wenu nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kike na wa kiume. Haleluya! Kwa hiyo mwanangu, ulipookoka ndani ya roho yako kuna chumba kitukufu sana, kitukufu ambacho uwe nisikilizeni ninyi ambao mnafikiri mmeweza kujisafisha. Mimi sinywi pombe siku hizi, sinywi pombe, nimeokoka. Mimi ni msafi, sinywi pombe, sifanyi haya na haya. Huwezi kutakasa kile chumba kwa matendo yako, na Mungu akusaidie uelewe. Si jambo la kusafishwa na mikono yako, si jambo la kutakasa chumba kile na akili zako. Kile chumba kinatakaswa kwa uhai wa mbinguni. Kile chumba kinaingiliwa ili kiwe kitakatifu. Ni mwingilio wa uungu kutoka kwa Mungu. Ni Mungu mwenyewe anaingia ndani ya chumba chake cha kale, sehemu ambayo aliikaa zamani kabla shetani hajaharibu. Sasa amerudi kwenye chumba chake, na pale ni patakatifu pa patakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya.